Bwana Yesu apewe sifa. Majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Julius wa kanisa la Gilgal. Niko Kahama, mkoa wa Shinyanga. Tuko Kahama, mtaa wa Mbulu. Ninakukaribisha katika ibada zetu mahali hapa. Muda mfupi tutakwenda kuanza ibada yetu ambayo kuna neno ambalo Bwana amenipa kwa ajili yako, litakwenda kukubariki, kukubadilisha. Na tunaanza ibada muda wa saa 4 mahali hapa Gilgal. Na niseme tu kwamba asante ikiwa umesikia sauti hii, tutakwenda kuanza muda si mrefu. Karibu sana. Kanisa hili linapatikana mtaa wa Mbulu wilayani Kahama, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Kama mtu unatoka maeneo ya unatokea barabara ya Shinyanga, ukishaingia tu mahala panapoitwa Phantom, kwa kabla kufika stendi ile ya kwanza Phantom, kwa nyuma pale kuna barabara ambalo linapanda kama kuelekea kaskazini, ambapo kuna kibao cha shule ya msingi Mbulu. Kwa jinsi ya kufika, unapita katika hiyo barabara ambapo kwa pembeni kuna sheli inaitwa Petro Africa. Unapitia hapo, unapanda kidogo, utaona shule ya msingi Mbulu, ambapo ukiwa unapandisha itakuwa mkono wako wa kulia. Kwa baada ya hapo utapanda juu, kuna eneo fulani lina uwazi. Tumeanza huduma hapo ambapo bado hatuna jengo pengine zuri. Kanisa letu ni lina maturubai na tumewezeka tu kwa bati za kawaida sana huku juu. Kwa hiyo tunafanya ibada hapo, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anajitukuza mahali pale, Mungu anafungua watu mahali pale. Ninaomba nikukaribishe jinsi ya kufika. Wakati mwingine hata uko mbali unaweza ukajiuliza kwamba labda mimi nahitaji tu maombezi ama ushauri. Nikupe namba za simu ambazo mimi pastor nakuwa nazitumia. Namba ya kwanza Vodacom ambayo ni 0758891741. Lakini pia Airtel ni 0784 16 90 67. Lakini pia unaweza ukanipata kwenye WhatsApp. Kwenye WhatsApp unaweza kunipata kwa namba 0763 590 637. Unaweza ukanipata kwenye WhatsApp, unaweza ukaipata hiyo namba, tunaweza tukafanya huduma kwa njia hiyo pia. Ninakukaribisha sana, tumia namba hizo kwa ajili ya kutupata, kwa ajili ya kujumuika pamoja nasi katika ibada. Utamwona Mungu, usiogope. Na wakati mwingine unaweza ukajiuliza tu, nimesali sana, umekata tamaa, kuna mambo mbalimbali yamekuumiza na umeombewa sana, lakini bado usikate tamaa. Wakati mwingine Mungu anaweza akakufungua katika kipindi au wakati ambao hukutarajia kabisa. Ninayo matumaini kwamba tatizo lako au shida yako sio kubwa kwa Bwana. Wako watu waliokuwa pengine na tatizo matatizo magumu kushinda hata ya kwako, lakini Bwana alifanya na leo anamtukuza Mungu. Karibu sana tuweze kujumuika pamoja nasi hapa Gilgal, Kahama, mtaa wa Mbulu.
Niombe ufuatilie vizuri na niombe fahamu zako na akili zako ziweko mahali hapa. Ninajua yako mambo mengi unayapitia katika juma, kuna vitu mbalimbali unakutana navyo, vingine ni vizuri na vingine sio vizuri. Shetani naye yuko katika uwanja huu huu ambao Mungu anautumia kwa ajili ya mavuno. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ukiwa una daftari, una sehemu ya kuandika, weka sawa. Mungu anataka kusema na sisi. Mungu anataka kusema nawe. Mungu anataka kuzungumza na maisha yako. Mungu anataka kuzungumza na kujihusisha na maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Haleluya tena. Haleluya tena. Amen, amen, amen.
Waganga ama wachawi
Kazi zao wanazifanya kwa kutegemea nguvu ya giza ya kishetani. Sisi ili tufanye kazi ya kushinda nguvu zao, ili tuweze kushinda mashambulizo yote, tunahitaji nguvu zaidi itokayo kwa Mungu ili tuweze kushinda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Upo uwezekano wa mtu kukaa katika sehemu fulani akifanya pengine biashara ama kazi fulani, lakini utasikia anasema, yani hii kazi ninaifanya tu imekwisha nichosha, ila sina namna. Ulishawahi kusikia hiyo kitu? Nimekutana na watu mbalimbali wanasema, yani baba, hii kitu ilishanichosha, natamani niache, natamani niache. Eti kama Mungu angenibadilishia hata leo nilikuwa tayari, lakini bado ameshikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Ninahitaji chochote kilichokushikilia na unahitaji utoke, lakini kimekushikilia leo katika jina la Yesu Kristo, ninavyosema sasa hivi, wajiandae kukuachilia wale ambao wamejaribu kukuzuia, kukushikilia. Mtu mmoja mwenye imani aseme amina. Ipo nguvu ambayo itakushukia leo, itakuwezesha kutoka hapo ambapo umeng'ang'aniwa. Oh, hebu anza kujibugo. Anza kujibugo tena. Anza kufikiria. Je, kuna nguvu gani? Kuna sehemu gani imekushikilia? Yamkini wewe ni mtu mkubwa sana. Hebu mguse jirani yako, mwambie jirani, yeye wewe ni mtu mkubwa sana, lakini kuna sehemu umeshikiliwa. Leo utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Ipo nguvu ya kukuwezesha uweze kutoka, wala Freemason haitakushikilia pale, waganga hawatakushikilia pale. Ninamwamini Bwana, chini haitakushikilia, uchawi hautakushikilia. Wewe ni wa kutoka, hata kama wataki ama wanataka, utatoka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hapo nilikuwa nakupa utangulizi kidogo,
Amina.
alafu nikupeleke kwenye maandiko. Amen, amen. Nikupeleke kwenye reality. Haleluya. Nikupeleke kwenye ukweli. Haleluya. Nikupeleke kwenye the truth, kwenye ukweli. Sema amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Mtu mmoja anaweza akapewa maiki akasoma hapo 15 na mstari ule wa 13.
Mwanzo 15:13 inasema, Bwana akamwambia Abraham,
Ndiyo. Bwana akamwambia Abraham,
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
ndiyo, uzao wako utakuwa mgeni hakika katika nchi isiyo ya kwake,
Watawatumikia watu wale,
watawatumikia watu wale,
nao watawatesa muda wa miaka 400.
nao watawatesa muda wa miaka 400. Hebu sema miaka 400. Miaka 400. Watateswa miaka 400. Sema watateswa miaka 400. Guse jirani yako, mguse jirani yako, mwambie jirani, umeteswa miaka mingapi? Umeteswa miaka mingapi? Leo tunakomesha na utatoka kwenye mateso hayo katika jina la Yesu Kristo hai. Katika jina la Yesu Kristo hai. Utatoka na utatoka, haijalishi umekaa katika mateso hayo miaka mingapi, umekaa katika aibu hiyo miaka mingapi, umekaa katika huzuni hiyo miaka mingapi, umekaa katika masimango hayo miaka mingapi, umekaa katika kulia, katika kuomboleza, katika huzuni miaka mingapi. Haleluya! Mwambie jirani yako utatoka, utatoka tu. Haijalishi wanataka ama wanataka. Naona ukitoka katika ulimwengu wa roho, naona ukitoka katika ulimwengu wa roho, na lazima utoke kwanza katika ulimwengu wa roho kabla ya kutoka katika mwili. Haleluya! Ukitoka katika ulimwengu wa roho, ukitoka katika ulimwengu wa roho, ya mwili ni kawaida. Hebu sema very simple. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akawa Zungumza na Abraham. Hebu sema Abraham. Leo anazungumza na wewe. Hebu sema mimi. Akazungumza na Abraham akamwambia, jua hakika uzao wako utateswa muda wa miaka 400. Watawatumikia wa Misri muda wa miaka 400. Nguvu ya kutoka katika hatua iliyoshikiliwa. Waisraeli wakashikiliwa na Wamisri. Waisraeli wakatumikishwa na Wamisri. Leo Misri wako aliyekushikilia, aliyekuumiza, aliyekutesa katika magonjwa, leo anakuachia. Leo anakuachia. Nataka nione mtu mmoja anaappreciate kwamba leo anaachiliwa. Leo anawachiliwa. Tatizo lako nashangaa, lakini neno hili ni la kwako, ni la kwako, ni la kwako. Hali unayokaa uliokaa nayo muda mrefu, ni saa ya kutoka, ni saa ya kutoka, ni saa ya kutoka. Hallelujah. Naomba tufungue andiko lingine wonderful, andiko lingine la ajabu. Sema ajabu. Sasa angalia andiko hili la ajabu, utagundua wakati mwingine Mungu anaweza kutamka jambo fulani kwa majira fulani liwe limeshakamilika, lakini shetani hufuata nyuma yake aidha kukukosesha ubaki kwenye ufalme wake na utawala wake. Sema leo nitatoka kwa nguvu inayozidi nguvu zote katika jina la Yesu Kristo. Moja sema amina. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 12, tuangalie mstari wa 40. Tuangalie mstari wa 40. Oh, haleluya. Wakati tunakwenda kusoma hapo, uangalie ni kitu gani kilichokushikilia. Wakati mwingine wewe unaweza ukawa ni binti mkubwa, umefikia hatua ya kuolewa, lakini wachumba hawatokei, na hata kama wakija wanajaribu ku approach. Hebu sema approach. Wanapojaribu kufanya hivyo wanaishia njiani, unakuwa ni uchumba ambao hauna matokeo mazuri. Leo utatoka katika sura hiyo. Leo utatoka katika aibu hiyo. Iko biashara unaifanya inapanda, wakati fulani inafika hatua inashuka sana, unapoteza matumaini. Nguvu iliyokushikilia katika jina la Yesu Kristo leo inakwenda kukuachilia. Oh, unakwenda kutoka. Unafanya biashara haikui, haiendelei, haisogei. Kuna wakati unafurahia kidogo, lakini wakati fulani unafika unashuka mpaka unatamani ujifiche. Bwana Yesu anakwenda kuiondoa hiyo aibu katika biashara yako. Unakuwa na furaha ya wiki moja katika ndoa yako, lakini baada ya miezi miwili mitatu minne unakuwa katika huzuni tu. Ndoa iliyoshikiliwa ni lazima Mungu afanye kitu katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka ile sura ya 12 na ule mstari wa 40, ninaomba unisomee msomaji wangu.
Biblia inasema, basi wana wa Israeli kukaa kwao,
Amen. Basi wana wa Israeli kukaa kwao, hebu sema kukaa kwao. Endelea kusoma.
maana muda waliokaa ndani ya Misri
Maana muda waliokaa ndani ya Misri
ulikuwa ni miaka 430.
ulikuwa ni miaka 430.
41 inasema, ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430, ilikuwa ni siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri.
Ubarikiwe sana. Hebu sema ipo tofauti hapo. Ipo tofauti hapo. Maandiko katika kitabu cha Mwanzo tumeona Bwana anasema watakaa miaka 400. Haleluya. Watakaa miaka mingapi?
Lakini katika kitabu cha Kutoka maandiko yamesema wakakaa miaka 430. Hebu sema Hii imekuwaje? Kila mmoja aweze kujiuliza. Ina maana Mungu alikuwa mwongo? Bwana Yesu apewe sifa. Nahitaji kila mmoja angalie kitu hapo. Amina, amina. Maana yake shetani anafanya ongezeko la mateso.
Amen.
Kuna mtu anaelewa hapo?
Amen.
Anafanya ongezeko la mateso. Nataka nizungumze malango ya moyo wako. Nataka nizungumze na maisha yako. Inawezekana jambo linalokutesa muda mrefu lingemalizika mwaka jana, mwaka juzi, miaka 5 iliyopita, lakini bado limeng'ang'ania. Leo ninatangaza wazi, baada ya kuiita hii nguvu kutoka kwa Bwana majeshi, kutoka kwa Mungu asiyeshindwa na kitu, lazima unachomoka, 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 lazima utoke, lazima utoke. Sikiliza, hebu tulia kidogo, niongeze kidogo, sema, sema, hebu ongeza. Unaweza ukakuta huduma, hebu sema huduma imeshikiliwa, inajaribu kunyanyuka halafu inashuka, inajaribu kunyanyuka halafu inashuka. Hii ni hatua mojawapo ya kushikiliwa katika huduma. Na kataa katika jina Yesu Kristo hai, madhabahu ya Gilgali haitashikiliwa, madhabahu haitashikiliwa, lazima itoke kwa jina Yesu Kristo. Na yeyote atakayesimama, atakayefanya uchawi ama uganga au kwa namna iwayo yote kwa maneno, ili madhabahu isipande, kwa jina Yesu Kristo. Yako mapigo ambayo Farao alipigwa, akapigwa mapigo 12, mapigo 10 kwa ajili ya kuachia wana wa Israeli. Ni zamu yao. Sikiliza, mafarao wapo, hebu sema ehe. Wapo watesi wa maisha yako, hao wanaitwa mafarao. Kama unaona unaanzisha jambo lakini halisimami na halikupi matunda, maana yake ndani yake amejificha Farao. Na sasa nataka nitangaze wazi, yeyote aliyejificha katika kusudi lako, yeyote aliyejificha katika baraka yako, yeyote aliyejificha katika ndoa yako, yeyote aliyejificha katika uchumi wako, natangaza wazi, ipo nguvu isiyoweza kuzuiliwa. Nguvu hii ni ya kutoka kwa Bwana, ni ya kutoka kwa Mungu. Lazima uchomoke na utoke kwa jina la Yesu Kristo hai.
Amen. Mina.
Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna mtu ananielewa hapo?
Amen.
Na ninaitabiria huduma hii ya Promover TV ikawa ni huduma ambayo itawaleta watu kwa Yesu, na kataa atakayeshikilia katika jina Yesu Kristo ashughulikiwe kwa jina Yesu Kristo, ashughulikiwe kwa jina Yesu Kristo, ikapenye, ikapenye mataifa na mataifa, watu waje kwa Yesu. Hatua yoyote inayoandaliwa kwa ajili ya kusimamisha channel hii ikashindwe kwa jina Yesu Kristo. Hakuna atakayesimama. Bwana akisema hakuna atakayezuia. Natamani ukae mmoja wapo, usizuie katika jambo lolote, usizuie katika huduma yoyote, usizuiliwe katika jina Yesu Kristo hai.
Amen.
Miaka 430 wakawa wameshikiliwa. Oh, haleluya.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni hatua gani iliyokushikilia ndugu yangu? Kuna kitu gani kilichokushikilia? Kuna kitu gani kinachozuia? Maana kuna mambo hayaendi, kuna mambo hayakai vizuri, kuna mambo unayaanzisha yanakufa. Kuna wakati mwingine unakuwa na amani dakika chache, amani inatoweka. Wakati mwingine ipo kazi unaifanya, unatamani ipenye iendelee vizuri, lakini mambo bado yanagoma, mambo hayakai vizuri. Nami nazungumza mchana leo, hatua yoyote iliyoshikiliwa, mpango wowote ulioshikiliwa, unataka upande, lakini miaka inaenda, miaka inapita, uko pale pale.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatangaza wazi mchana kweupe siku ya leo ni saa nyingine tena ya kuondoka kwenye hilo kaburi la magonjwa, ni saa nyingine tena ya kuchomoka kwenye magonjwa. Unakuwa na afya siku mbili tatu, halafu unaporomoka.
Yeyote anayekufuatilia huyo ni Farao. Mafarao bado wapo, usidhani Farao alikufa, bado yupo anaishi. Nasikiliza nikwambie, hebu sema ehe.
Ehe.
Unaposoma Biblia ukakuta neno Farao, huyo ni mwakilishi wa shetani.
Amina.
Unaposoma Biblia ukakuta Herode, huyo ni mwakilishi wa shetani. Watu wale au viumbe hivyo au watu hao bado wangali wanaishi, kwa sababu wamewekeza mambo yao kwa watu wa kawaida. Wakati mwingine unaona ni watu wa kawaida, lakini wako kinyume na wewe, ni wajumbe wa uharibifu juu ya maisha yako. Ningekuwa mimi ningesema nakataa kwa jina la Yesu Kristo, hawataharibu mipango yangu, hawataharibu.
Amen.
Hivi ninaongea na mtu mmoja hapa, naongea na mtu anayenifuatilia vizuri hapa. Ni lazima ujiulize, sikiliza, chukua hatua ya kukataa na kuamua kutoka hata kama hawataki. Na unaweza kukuta wanaotumiwa kwa ajili ya uharibifu huo, kwa ajili ya kukushikilia ili usitoke, ni watu wako wa karibu wanaokujua vizuri, wanatumiwa kwa ajili ya kumwakilisha shetani. Mambo yanakuwa hayaendi. Waisraeli wakaongezewa miaka 330, miaka 430, sorry, miaka 430 badala ya ile tamko la Bwana. Halo, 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 hapo baba, halo. Iko hivi, wakati mwingine watu wametabiri sana juu ya kutoka kwenye matatizo yako, wametabiri sana, wamekuombea sana, lakini hautoki. Iko nguvu iliyokushikilia. Wako mafarao, wako maherode, wako waganga wa kienyeji, wako roho za uharibifu ambao wanafuatilia hizo baraka zako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, mwambie jirani, yeye, unaelewa hiyo kitu?
Nani? Umeelewa hiyo kitu?
Inatakiwa nguvu ya ziada. Hiyo nguvu sio ya kutoka kwa yule Magena, sio ya kutoka kule kwa Kalimanzira, bali inatakiwa itoke kwa Mungu aliye hai. Nakwambia kwa jina la Yesu, huwezi kuchomoka. Ni lazima ukubali kujitisha ndani ya mikono ya Bwana. Utachomoka. Kubali kushikilia maelekezo, kubali kushika maelekezo, otherwise huwezi kuchomoka. Nami natangaza wazi, aliyekushikilia kokote kule aliko achie. Ninatuma moto kwake, ninatuma moto kwake kwa jina la Yesu Kristo hai. Utachomoka hata kama amekushikilia miaka 430, hata kama amekushikilia miaka 5, hata kama amekushikilia miaka 6, ni lazima uchomoke.
Amina.
Iko nguvu inayoweza kusababisha ukatoka katika hali yako.
Amen.
Iko nguvu inayoweza kusababisha ukatoka katika mazingira hayo ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, wakati mwingine niseme kitu kimoja. Mtu anaolewa anaachika. Mtu anaolewa anaachika. Mtu anaoa na kuacha. Hii sio kitu ya kawaida. Ni lazima leo tulitie jina la Bwana. Kuna kitu ambacho kinasababisha hivyo, sio hivi hivi. Kuna nguvu behind inayofuatilia, ni lazima tuipige. Naomba usimame kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya tena. Hebu inua mkono wako namna hii, sema: E Mungu Baba, nguvu yoyote iliyonishikilia ati nisitoke, ati nisifaulu, nisifanikiwe, kwa jina la Yesu Kristo ninaikataa kwa jina la Yesu. Na nimegundua kipo kitu kinachozuia uchumi wangu, kipo kitu kinachoharibu mafanikio yangu, kipo kitu kinachozuia maisha yangu, mipango yangu, kwa jina la Yesu Kristo mimi sikai katika mazingira haya, sikai katika mazingira hayo, kwa jina la Yesu, amen. Ka Kitabu cha Kutoka sura 8, kitabu cha Kutoka sura ya 8.
Na nitahitaji uangalie katika ule mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Musa,
Ndiyo. Bwana anazungumza na Musa hapo.
ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa
Ingia kwa Farao ukamwambie Bwana anasema hivi, wape watu wangu ruhusa
ili wapate kunitumikia.
ili wapate kunitumikia.
Tena kama ukikataa
Kama unakataa
kuwapa ruhusa, tazama nitaipiga mipaka yako yote
kuwapa ruhusa, mipaka yako yote tazama nitaipiga kwa kuleta vyura, na huo mto utafurika vyura.
kwa kuleta vyura, na huo mto utafurika vyura, nao watakwenda juu na kuingia
Watakwenda juu na kuingia
ndani ya nyumba yako na ndani ya chumba chako cha kulala.
ndani ya nyumba ya kwako. Hadi mstari wa pili.
Basi nimesha.
Umekwisha maliza. Rudi kwenye mstari wa kwanza.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana anazungumza na Musa,
ingia kwa Farao ukamwambie,
anamwagiza Musa kwamba aingie kwa Farao,
Bwana asema hivi,
umwambie Bwana huyu Mungu wa majeshi aketie juu ya makerubi anasema hivi,
wape watu wangu ruhusa
awape watu wake ruhusa
ili wapate kunitumikia.
ili wapate kumtumikia. Tulia hapo hapo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba mtu mmoja lisimpite jambo. Hebu naomba uinue uso wako. Usipende kuhubiriwa umejikunja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Inua sura yako, hata kama ni ngumu kama mimi, yani tunatazamana hivi hivi ili nijue yanakuingia vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unainama? Sikiliza, iko hivi. Bwana anazungumza sasa. Na anazungumza na huyo adui yako kwa sauti hii. Sikiliza, nguvu ama sauti ya Mungu haizuiliwi na umbali. Sema amina. Ingia kwa Farao, na sasa mimi na wewe tunaingia kwa huyo Farao. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia mimi na wewe kwenye mizimu ya ukoo wako. Tunaingia mimi na wewe kwenye uganga ambao unafuatilia maisha yako. Unalala, lakini usiku unaanzisha safari. Siku zote unakuwa umechoka kwa sababu bado hatujaingia mimi na wewe kwa Farao ili tutamke neno kutoka kwa Bwana sawa sawa na Musa alivyoambiwa, ingia kwa Farao, ingia kwa Farao. Ninataka mtu mmoja mchana wa leo na jioni ya leo na hata wakati wote, ili tuingie pamoja kwa Farao, tuingie pamoja tumwambie Bwana ili hizo ndoto, huo uchawi, uharibifu wowote. Nimesikia shuhuda, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakishika mimba zina, yaani shetani ameamua kumharibu huyo mtu kwenye kipengele cha mimba. Biblia inasema wana wa ukoo wa Yakobo, ukoo wa Israeli, hakutakuwa tena na kuzaa mapoza wala kuharibu mimba. Lolote utakalolianzisha likakae kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ipo nguvu za kukuwezesha, nguvu iliyo nje na hiyo mizimu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Bwana akazungumza na Musa, akazungumza na Musa aingie kwa Farao, na leo anazungumza nami, anazungumza nao. Badala ya kuogopa, ipo nguvu ya kukuwezesha. Unahitaji kuzungumza wazi bila kuogopa. Unahitaji kuambia sasa matatizo, magonjwa, kansa, kila aina ya matatizo yatoke kwangu katika jina la Yesu Kristo, yasikae tena. Sikiliza, katika kitabu cha Mithali sura 24 mstari ule wa 10, Biblia inasema hivi: ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni chache. Naomba Tusome hapo. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Naona mtu mmoja hapa wakati mwingine amekata tamaa. Sikiliza, hata Yesu Kristo wakati wa majaribu yake, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akamtia nguvu. Nahitaji leo mtu Mungu akutie nguvu. Akutie nguvu. Kuna mambo yanajirudia mpaka unajishangaa. Ni hatua iliyoshikiliwa. Hivi ninapozungumza hatua iliyoshikiliwa maana yake ni ipi? Labda nitoe kwa mfano. Unajua ni kama unataka kwenda hivi, badala kutupa mguu wako hivi, mguu hauendi. Kwa hiyo unabaki uko pale pale. Unabaki uko pale pale. Hata kitu ambacho ulikuwa unadhani kitakusaidia nacho kinaisha. Mchana wa leo lazima utoke kwa nguvu, hizo kamba zikatike. Usizimie wakati wa tabu, usizimie. Na kataa kuzimia wakati wa tabu. Ipo nguvu ikuwezeshayo kutoka. Bwana Yesu apewe sifa. Nisome hilo andiko. Kuna mtu anaweza amesoma wapi?
Methali 24 mstari wa 10 inasema, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Methali 24:10. Ukizimia siku ya tabu, nguvu zako ni chache. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Kama umezimia hawezi kutoka. Haleluya. Watu wengi wanaoharibikiwa wanazimia, hawawezi kuendelea, nguvu zinaisha, wanakufa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini ukubali kuzimia? Yuko Bwana anaweza kukujaziliza, yuko Bwana anaweza kukuongeza, yuko Bwana anaweza kutia nguvu. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Haleluya. Haleluya.
Waefeso 3 mstari wa 20 nasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo
Ndio. Basi atukuzwe yeye. Yeye Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu.
ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Ndio. Kuliko yote tuyaombayo. Ndio, ndio. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Oh, haleluya. Inua mkono wako hivi. Inahitaji nguvu ya Mungu ianze kutenda kazi katika maisha yako. Sema amen. Inahitaji nguvu ya Mungu ianze kufanya kazi katika maisha yako. Yale mambo ambayo ulikuwa huyawezi, nguvu ya Bwana ikujilie kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ianze kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unafeli kwa sababu hakuna nguvu ya Bwana. Yanaharibika kwa sababu nguvu ya Bwana hakuna. Right, kama akikujilia mambo yako yanaanza kukaa vizuri. Nami nina matumaini, ninakubali, ninaamini unakwenda kuchomoka. Wewe sio mtu wa kawaida, unahitaji nguvu tu. Jina la Bwana barikiwe. Weka hapo. Jina la Bwana barikiwe. Kuna nini kinakuzuia? Hello? Kuna mtu anasikiliza vizuri hapo? Acha basi kushangaa. Hebu nisikilize vizuri. Kuna mambo unayanzisha yanakufa. Kuna mambo unayanzisha yanaharibika. Ipo nguvu inayoharibu. Kuna mambo unayanzisha hayaendi. Na wakati mwingine kuna mambo umetumaini sana kwamba labda nikibadilisha, nikianzisha hili litakwenda, lakini bado haliendi. Hatua iliyoshikiliwa. Leo lazima tukate hizo kamba katika jina la Yesu Kristo hai. Tukate hizo kamba katika jina la Yesu Kristo hai. Ngoja nikuonyeshe andiko moja hapa. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Mathayo sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7.
9:6 nasema, lakini mpate kujua ya kwamba
Amen. Lakini mpate kujua ya kwamba
mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi.
Amwambia yule mwenye kupooza,
Alikuwa anamwambia yule mwenyewe kupoza. Hebu sema kupoza. Ehe.
ondoka ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako.
Jitwike.
Mstari wa 7, akaondoka akaenda zake nyumbani kwake.
Akaondoka kaenda zake nyumbani kwake. Hebu soma tena mstari wa 7.
Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake.
Nisikilize mtumishi wa Bwana. Huyu ni mtu aliyekuwa amepoza, Amelala kwenye godoro miaka mingi.
Bwana Yesu asifiwe. Ingia katika chumba chako cha ndani, sema ehe. Yako mambo yamelala katika maisha yako unayatamani, na wakati mwingine umekuwa ukiyaona kwa watu na wewe yakujilie, lakini yamekaa vile vile. Wakati mwingine umebaki mama sijui sasa mimi tena sisi ni wa hivi hivi.
Hapana, hapana, hapana. Ondoka katika kitanda hicho. Mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi. Wakati mwingine mambo yakae kwa sababu kuna dhambi imekaa. Akaambiwa ondoka, jitwike godoro lako, ubebe kitanda chako, uondoke. Yule jamaa akajitwisha akaondoka. Haijalishi limekung'ang'ania jambo hilo kwa miaka mingapi, kwa muda gani, na watu wanazungumzaje. Leo unajitwika kitanda hicho, unaondoka, unatoka katika hatua iliyokuwa imeshikiliwa. Kama ni godoro, kama ni godoro la magonjwa, kansa, uharibifu wote, leo lazima ufyatuke katika eneo hilo. Katika jina la Yesu Kristo, mtu mmoja aseme ninatoka, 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 ninatoka kwa jina la Yesu Kristo. Unatoka kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi umekaa kwenye magonjwa hayo miaka mingi.
Mwanamke njoo, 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 njoo.
Bwana akutendee sawa na vile uonavyo, maana imeandikwa, aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Kapokea uzima kwa ajili ya Yesu Kristo hai.
Kitabu cha Mwanzo 38. Mwanzo 38 mstari wa 27 na 29. Hapo ndipo nitakapokomea kusoma maandiko. Nguvu ya kutoka katika hatua iliyoshikiliwa. Nisomee.
Imeandikwa, ikawa wakati wake wa kuzaa walipokuwa mapacha tumboni mwake,
Ndio. Wakati wake wa kuzaa ukafika, watoto walikuwa mapacha tumboni mwake. Hiyo ni habari nyingine. Endelea kusoma.
ikawa alipokuwa akizaa,
Wakati mwanamke huyu alipokuwa akizaa,
mtoto mmoja akatoa mkono,
mtoto mmoja akatoa mkono.
mzalisha akautoa uzi mwekundu,
Huyo mkunga mzalishaji akautoa uzi akamfunga yule mtoto kwenye ule mkono.
akaufunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza.
Ndiyo. Akasemaje? Huyu ametoka kwanza.
Niendelee.
Endelea.
Ikawa aliporudisha mkono wake,
Kale katoto kakaurudisha mkono.
tazama, ndugu yake akatoka,
Walikuwa mapacha. Yule ndugu yake, kitendo cha kurudisha tu ule mkono, kale katoto kengine kakatoka.
akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe?
Yule aliyetoaga ka mkono alafu akarudisha akaanza kulalamika, mbona umetoka kwa nguvu wewe?
Tulia hapo hapo. Oh, Bwana Yesu apewe sifa. Ninao ufunuo katika mistari hiyo. Hata kama walalamikeje, utatoka kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo hai.
Hata kama wanasemaje, wewe utatoka kwa nguvu, watabaki wanalalamika. Na mimi natabiri kwako, haijalishi uchumi wako umekaa miaka mingapi, umesimama muda mrefu, umesimama kwa muda mrefu,
Watatoka kwa nguvu, watabaki watalalamika. Oh, haleluya.
wakati wa Bwana ukifika hakuna zuiaye. Wakati wa Bwana ukifika wa kuinuliwa kwa madhabahu hii hakuna zuiaye. Wakati wa Bwana ukifika wa kuinuliwa, utatoka kwa nguvu, utatoka kwa nguvu, utatoka kwa nguvu, utatoka kwa nguvu, utatoka kwa nguvu. Watalalamika lakini hataweza. Ni saa ya mtu mmoja kutoka kwa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana limenena na itakuwa kwako, itakuwa kwako, itakuwa kwako.
Usimame. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamenaswa katika mashimo, wamefungwa katika magereza, wala hakuna mtu asemaye rudisha. Hata kama wamefunga biashara yako, wamechukua nyota yako, wamechukua amani yako. Kuna mdada mhuni tu yumo humo ndoa anavinjari, anajifanya ni mjanja sana, kwa sababu anachezea nyota yako. Itarudi kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Ya mambo ambayo Mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Hebu inua mikono yako sasa. Naomba ufunike macho, uwe katika utulivu, usikae kuangalia angalia tu.
Sema, e Mungu Baba, ninainua mikono yangu ishara ya kusalenda. Ninahitaji nitoke katika hatua iliyokuwa imenishikilia. Ninahitaji nitoke katika jambo hilo limening'ang'ania muda mrefu.
Tulia hapo. Kuna watu wamekuwa wakifuatwa na maroho machafu, wakati mwingine ni katika ndoto.
Wapo watu wengine walitamani kutoka, kujitenga na uvutaji hata wa sigara, lakini imeshindikana. Hao
Wanahitaji nguvu ya Mungu isiyoweza kuzuilika.
Wakati mwingine unahitaji mme, unahitaji mke,
Fundi mitambo,
unahitaji mme, unahitaji mke, lakini limetangulia jini.
Juzi nilikuwa naombea mtu mmoja kutoka UK, kutoka Uingereza.
Watu katika utulivu huo.
Nilikuwa naombea mtu mmoja kutoka Uingereza
ambaye shetani ameingia kwenye ndoa yake, imeshindikana kabisa kukutana na mume wake, imeshindikana kabisa kwa sababu chini mahaba amekuwa akitangulia, kwa mambo yanaharibika.
Rima zaya sheketeri mukusai kuri makanta
Jebo sheketeri mukusai kuri mazaya, hilo chini nalitenga na wewe, hiyo ni hatua iliyokuwa imekushikilia. Ripo zaya shaka yanda yama, hilo chini linatoka, ni chini linatoka, linatoka, linatoka.
Wahudumu, naomba msaidie huyo.
Rima zaya shaka yanda yama, riko toko sheke yanda yama koria jebo shaka kaka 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 kaka, riba zaya shaka yanda raba, ni chini hilo, ni chini hilo. Naomba mmoja akae nyuma ya huyo mtu. Rima kaka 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 kaka, riba zaya shaka kaka kaka kaka, riba zaya shaka kaka kaka. Uwezo wa Bwana kwa mahali hapa, uwezo wa Bwana kwa mahali hapa, uwezo wa Bwana kwa mahali hapa. Yesu, toka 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 toka. Riba kaka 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 kaka, riba kaka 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 kaka, riba kaka kaka kaka. Ipo nguvu isiyoweza kuzuiliwa, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu isiyoweza kuzuiliwa. Sasa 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 sasa,
Yes, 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 yes.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, go kwa jina la Yesu Kristo, katika mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Yesu iliyo imeshikilia, nguvu ya Yesu iliyoshikilia, nguvu ya Yesu iliyoshikilia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Rima kaka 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 kaka, kamba zinakatika, toka kwenye mgongo wake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye. Ipo nguvu isiyoweza kuzuiliwa. Unatoka kwa nguvu, unatoka kwa nguvu, unatoka kwa nguvu. Sauti. Yes, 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 yes. Safari, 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 safari. Joka, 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 joka chini, joka chini, joka chini, joka chini, joka chini, joka chini. Hatua yoyote iliyoko imekushikilia. Rimazaya shaka kaka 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 kaka. Go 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 go. Ombea, omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Katibu, katibu hapo. Omba, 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 omba. Nataka nione watu wakiomba. Rimazaya shaka yanda raba. Ribondoko sheke yanda ya mashike tubo saiko rimazaya. Yeyote aliyeharibu maisha yako, yeyote aliyeharibu maisha yako, yeyote aliyeharibu maisha yako, katika jina la Yesu Kristo hai, hana nafasi. Ninaachilia nguvu kwako, ninaachilia nguvu kwako, ninaachilia nguvu kwako, ninaachilia nguvu kwako, ninaachilia nguvu kwako. Laana haitasimama tena, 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 laana haitasimama tena.
Yes, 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 yes. Ninazungumza na mizimu sasa. Ninazungumza na mizimu sasa. Ninazungumza na mizimu sasa. Ninazungumza na uchawi. Sogeza mwanamke yule. Sogeza mwanamke huyo. Hatua ya shikilia, sogeza na huyo. Rima zaya shaka kaka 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 kaka. Riba kaka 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 kaka. Riba kaka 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 kaka. Shika kwa nguvu. Nataka wanaume wana nguvu. Choka chilia ma. Choka chilia. Choka chilia. Choka chilia. Choka chilia. Choka chilia katika jina la Yesu Kristo. Kamata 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 kamata. Kamata kamata kamata. Pigwa. Yes, kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa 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 pigwa. Mmekamatwa mmekamatwa mmekamatwa. Leta huyo, leta huyo, leta huyo, leta huyo. Wewe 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 wewe. Wewe, nimepewa mamlaka. Toka! Toka cha tumbo. Toka cha tumbo. Toka cha kitovu. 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 Hakuna jina la kusimama. Yes, naomba washike miguu, shika miguu, shika miguu, shika miguu. Wanaume, wanaume, wanawake. Kamata, kamata, kamata. Kamata, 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 kamata. Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe. Moto juu yako. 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 Unaweza kushinda na Mungu wewe. Unaweza kushinda na Mungu. Unaweza kushinda na Mungu. Umeingia kwa njia moja. Moto juu yako. Moto juu yako. Moto kwenye mgongo. Moto kwenye mgongo. Moto kwenye mgongo. Rima kaka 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 kaka. Niangalie, niangalie, niangalie. Yes. Hutaolewa na jini tena. Pepo mahaba kwa jina la Yesu Kristo. Pepo mahaba. Jikung'ute ndoke. Go, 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 go. I release in power in the mighty name of Jesus. Go in the mighty name of Jesus. Go in the mighty name of Jesus. Go in the mighty name of Jesus. Go, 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 go. Yes, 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 yes. Mmekamatwa, mmekamatwa, mmekamatwa. Mmekamatwa, mmekamatwa. Mmekamatwa, mmekamatwa. Mmekamatwa, mmekamatwa. Mmekamatwa, mmekamatwa. Rima shaya shaka kaka kaka kaka. Rima kaka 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 kaka. Pigwa tena. Pigwa tena. Kwenye kitovu, maunganiko kwenye kitovu. Kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu, kwenye kitovu. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Jini mahaba. Sasa nazungumza na jini mahaba wote. Jini mahaba wote. Wanaotesa wanawake hawa, wanaotesa watu hawa. Jini mahaba wote. Wanaotembea usiku wa manane. Jini mahaba wote. Wanaotembea usiku wa manane. Katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Wewe ni jini mahaba, wewe ni jini mahaba. Nasubiri wote mnaondoka. Mnaondoka, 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 mnaondoka. Mnaondoka, mnaondoka, mnaondoka. Mnaondoka, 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 mnaondoka. Toka! Toka, funga kinywa. Toka, funga kinywa. Toka! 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 Ninakuachilia kwa moto. Ninakupiga kwa moto. Moja, mbili, tatu. Pigwa! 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 Acha viuno vyake, acha viuno vyake, acha viuno vyake, acha viuno vyake. Pigwa! Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Kamata, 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 kamata. Kamata, funga miguu. Wima kaka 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 kaka. Riba shaya shaka yanda. Weza Bwana kwa mahali hapa. Weza Bwana kwa mahali hapa. Weza Bwana kwa mahali hapa. Kila aina ya nguvu, kila aina ya jini, kila aina ya uchawi, kila aina ya ushirikina, kila aina ya giza. Nataka watu wazima walioko nje wote waingie ndani.